Ambavyo vijana wa Tanzania wanapata nafasi ya kujifunza na kujiwezeshwa na serikali kabla ya wao kupata ajira katika wawekezaji ambao wako katika eneo hili la mamlaka ya EPZA. Baada ya hapa tutakuwa tunakwenda maliza kuendelea na ratiba, nimkaribishe useme neno kwa vijana waliokuwepo hapa na kuhitimisha ziara hii kabla ya kwenda kwenye mkutano unaofuata. Karibu sana.
Kama ambavyo Mheshimiwa DC amesema, leo na sisi tumepata elimu, maana tumekutana na wenye shughuli zao, lakini mimi na mambo matatu ambayo nimeyapata hapa ni vyema nikayaacha hapa. La kwanza, hapo nyuma tulishawahi kusema ya kwamba tusingependa kuona mifuko ya lambo ikiendelea, maanake mifuko ambayo haiko vizuri kwa mazingira yetu. Na moja ya kiwanda nilichokiona kinazalisha mifuko ambayo ni mifuko yenye mzunguko mkubwa wa ajira. Kwa mifuko hiyo inatengenezwa na mbao, na ndugu zetu wa kutoka Iringa ndio wauzaji wakubwa, lakini pia ni mifuko ambayo haina madhara. Kinachosikitika ni kwamba mifuko hii inaenda Uganda, Rwanda na sehemu zingine ambako wenzetu wanaitumia sana hiyo mifuko, au sisi tunatumia mifuko ya nailoni ambayo inaharibu mazingira yetu. Kumbe tunao uwezo wa kuzalisha mifuko itakayotengeneza mazingira yetu kuendelea kuwa na mazingira ambayo yamekubaliwa kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2000. Nakumbuka waziri wa zamani wa mazingira alitoa maelekezo, na mimi kwa tukio la leo la kujionea kiwanda ambacho kiko ndani ya nchi yetu na kina uwezo wa kutengeneza, na si uwezo wa kutengeneza, uwezo wa kutengeneza unaweza kusababisha ajira kuwa nyingi zaidi, hasa kwa vijana wanaohangaika kule Ngorongoro na sehemu zingine. Naomba nilichukue ili nimkumbushe waziri ujue ile sheria imefikia wapi, ili kabla ya mwakani 2017 tuanze kutumia mifuko ambayo iko familia na mazingira yetu, si mifuko inayoharibu mazingira yetu. Viongozi wetu wakubwa, manake rais wetu na waziri mkuu wetu pamoja na makamu wa rais, kwa kazi kubwa walioifanya hapa tulipo na sehemu tulipotoka, wako vijana 2000 waliopatikana ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, ambao vijana hawa wanalipwa na serikali ili wapate mafunzo ya kuelewa juu ya mfumo mzima wa ushonaji na wapate ajira moja kwa moja hapa EPZ. Maana yake ni mkakati mzuri si tu wa kuhamasisha watu wawekeze kwenye viwanda, bali pia kuwapa fursa vijana waendelee kupata elimu ili kesho na kesho kutwa wapate ajira. Kwa hiyo tunamshukuru sana ofisi ya Waziri Mkuu kupitia wizara yake ya Vijana, Kazi, Ajira na kila kitu ambacho Mheshimiwa Jenista Mhagama anaiongoza kwa kutupatia fursa vijana 2000 ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, ambao ndani tumeona zaidi ya vijana 650 wako kwenye mafunzo, na wakikamilisha mafunzo yao watakapofanya vizuri wana uhakika wa ajira. Huu ndio uchumi ambao tunataka wa viwanda ili uweze kuwabeba pia na watu wa hali ya chini. Sasa umefika wakati kwa Watanzania kufunga mkanda, tuanze kununua bidhaa zinazotengenezwa na Watanzania wenzetu. Nimesema mara nyingi, lakini niseme tena, mataifa mengi yasingependa sisi tuwe na viwanda, kwa sababu kwa miaka mingi Tanzania na Afrika kwa ujumla ilikuwa ni soko, kwamba bidhaa zinatengenezwa huko sisi tunatumia, na ndio maana mtumba ulikuwa maarufu sana, sababu mtumba ni matokeo ya viwanda vilivyoko nje ya Afrika. Hauwezi kununua mtumba uliotoka hapa kwenye bara letu la Afrika, maana yake unatoka nje. Kwa kitendo cha kuendelea kuzalisha na kutengeneza viwanda vingi, maana yake tunatoa fursa sisi na sisi kuuza ndani na nje ya Tanzania, kwa maana yake bara la Afrika na mabara mengine. Kwa si rahisi sana kwa mataifa yaliyozoea. Jana mtakumbuka ndugu zangu, tumeenda kuona kiwanda ambacho kinatengeneza tambi ambayo tulikuwa tunatoa Italy.
Maanake sasa tunatengeneza tambi na ni kiwanda pekee Afrika Mashariki na Kati kilichoko Tanzania, tena Vingunguti, kinachotengeneza tambi, na sisi sasa tunasafirisha kupeleka kwenye nchi zingine. Sambamba na hivyo, leo tumeona hapa ni kiwanda ambacho kinatengeneza jinsi, maanake na sisi tutaenda ku export badala ya kuendelea ku import. Kwa ni fahari iliyo kubwa, lakini tufahamu waliozoea kuifanya Tanzania kuwa ni soko hawatapenda kuona tunapata viwanda vingi. Kwa katika juhudi za kumuunga mkono rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, tuhakikishe tunanunua bidhaa zinazotengenezwa na Watanzania wenzetu. Ziko faida kubwa tatu. Moja ni uhakika wa ajira. Vijana hao wanaopata mafunzo 2000 wataajiriwa ndani ya mzunguko wetu wa Tanzania, na maana yake wataendesha maisha yao bila kuwa na shida. Lakini la pili, tutakuwa na uhakika wa kodi. Maana yake wakiongeza uzalishaji, watapanua kiwanda, watalipa kodi kubwa itakayopelekea kuwa na huduma ya barabara, maji, umeme na kadha wa kadha katika huduma za kijamii ambazo tunahangaika kutegemea na bajeti tuliokuwa nayo. Lakini jambo la tatu, kiwanda kikifanya vizuri, wanayo pasenti fulani ya kutoa kwa jamii, wanaweza kusapoti kwa jamii. Tulienda juzi kwenye kiwanda cha mafuta, nilipata Mheshimiwa DC milioni 900 wameamua kuchangia katika juhudi zetu za kuboresha afya. Kwa hiyo ni vyema tuendelee kununua vya kwetu, na wewe bwana mkubwa ndio unahusika na uwekezaji. Mimi nifikishie salamu zangu kwa waziri wa viwanda, ninaomba atengeneze programu maalum ya kupromoti viwanda vyetu, kuonyesha namna vifaa vinavyotengenezwa na hatimaye kuwa product kamili, ili Watanzania wajue kumbe jinsi hizi zinatengenezwa Tanzania, tambi zinatengenezwa Tanzania, nguo hizi zinatengenezwa Tanzania, maziwa ya Tanzania, ili wakinunua wajue wanachangia pato la nchi yao wenyewe. Asanteni na watakia kila la heri katika utekelezaji wa majukumu mlionayo.